Kuuliza, mpaka watu wagongwe na ndovu ndio wasaidike kwa hii serikali? Yaani president anasimama anaambia watu wa Nyeri pale, mtu akigongwa na ndovu atalipwa milioni 5. Lakini kuna watu kwa hiyo hiyo anawaambia wanafariki kila siku. Hiyo hospitali ilikuwa next year, next hapo akiongea, madaktari wamegoma, watu walikuwa wamefariki 15, na wao watalipwa na nani? Na niambie watu, hiyo yote president aliwaambia inaitangwa zilizopendwa. Milioni 5 upewe na nani? Serikali. Hata Wakenya nao nini, ulipwe na nani 5 million? President alisema na alitoka kwanza, wale waligongwa jana, jaribu hata kuapply uifikie upate kulipwa, utakuwa wewe umeenda miaka yako. Kama wale waligongwa na ndovu, angesema wale waligongwa na ndovu wote wameshalipwa pesa yao. Juu kuna kesi ziko kotini na wameshinda. Sasa tutangoja wale wamegongwa, na kuna wenye wanakaa kama Makarina juu ya ndovu, wengine walifariki wakaacha watoto wao. Kwa hivyo vitu ingine ile president anaongea, tunaheshimu ofisi yake. Lakini mambo ingine mpaka hata yeye tumkosoe, kuna mambo haiwezekani. Saa hii mkulima wa majani hakuna, anaanza kulia. Mwalimu analia. Mkulima wa miraa unasikia ndio huyo analia. Saa hii madaktari ndio hao wanalia kila siku. Hiyo pesa inangojea ndovu igonge mtu, si ipewe hao madaktari warudi. Simple. Na watu wasione kama tutaogopa saa hii Wakenya wanaumia. Asante, swali yako nimekujibu.